Kabisa madam, nikupongeze kwa ulichokifanya.
Asante sana.
Ugumu ulikuwa wapi kwenye hii project kupitia audition ya leo?
Ugumu kwanza tulikuwa tumefika kwenye, I mean, tumepata challenge ya muda kwa sababu watu, mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana, watu wamekuja wengi mno and muda ukawa hautoshi kwa sababu hapa tulikuwa tumeambiwa mpaka saa 11. Kwa hiyo ikafika point ikabidi tuanze kupeleka, yani majudges tukajigawa, kwa tukajigawa majudges wawili wawili, watatu watatu hivyo, ili at least tuwe tunapokea watu wengi wengi and then kila mtu anakuwa anajajiwa kwa upande wake. Kwa hiyo that is the first thing, challenge ya muda. And the second thing is that wote, asilimia kubwa waliokuja, wengi wao wanajua, unanielewa? Yani wengi wao nimekuja yani kurealize kwamba da, kumbe kuna watu wana talent mno alafu wanazikalia tu nyumbani, maskini ya Mungu. Kwa hiyo wengi wanajua. Kwa hiyo sisi kama majaji tumepata tabu nyingi ku decide yupi ana qualify, yupi ha qualify, sijui unanielewa? Because kama ingekuwa ni uwezo wangu ningesema wote wa qualify, wote tufanye, lakini sasa nafasi ambazo zinahitajika ni chache, na mwisho wa siku katika kitu chochote kama hichi lazima kuwe kuna mshindi na mshindwa, kuna atakayepita na asiyepita, lakini all in all, there's always next time. Yani kwa wale ambaye maybe hawajapita, mi niwaambie tu kwamba it's not the end of the world. Yani sio kwamba hii opportunity ndio itakuwa ya kwanza na ya mwisho. Kutakuja kuwa na opportunities nyingi nyingi nyingine huko mbeleni. So they shouldn't.
Tukirudi katika idadi ambao watu mmewatarget ni wangapi labda?
Watu ambao tulikuwa tunatakiwa kupata leo, yani ambao tuna, kwa sababu hii series tunaanza kushoot as soon as possible. Yani as soon as possible meaning as soon as tomorrow. Unaona? Kwa hiyo watu ambao tulikuwa tuna target ni si chini ya 150. Yes, na I think mpaka sasa hivi tumeshapata even zaidi. Kwa hiyo I must say it is a success. Yani ni kitu ambacho tumefanya na kimekuwa successful, nashukuru Mungu, alhamdulillah. So yeah.
Okay. Ni wachanga ambao unataka kuwaibua. Vipi, kuna washiriki wengine wataenda kukutana nao wakubwa kwenye hii series inayokuja kupitia ya kwako?
Mimi naweza kusema hakuna, mimi when it comes to masuala ya sanaa ya uigizaji, sanaa ya uigizaji bwana, mimi naamini kwamba you don't need kuwa na mi ninajiamini mwenyewe. Kama kutakuja kuwa na washirika wengine then sija focus sana huko kwa sababu mimi nataka, na ndio maana nimefanya auditions ili nipate watu ambao through me wataonekana sanaa yao. Kwa hiyo through tamthilia yangu sanaa yao itaonekana, sanaa ya mtu fulani itaonekana, hata kama hatakiwi kuigiza sijui na labda star gani, lakini tayari I am there. Mi nahisi mi natosha, lakini kutakuwa kuna zile in and out za, si unajua tamthilia zinavyokuwa, like you can have special guest appearance na nini hivyo, lakini main character kama main character nadhani nitasimama mimi pamoja na hawa wasanii wangu ambaye naenda kuwatafuta, tumeenda kwenda kutafuta leo.
Okay. Madam, turudi kwa kuzungumzia katikati hapa kulikuwa kuna maneno umepotea pia na umerudi. Una neno gani la kuambia watu kupitia interview hii?
We all have our ups and downs, si ndio? Kila mtu, kila mmoja wetu, kila binadamu ana ups na downs zake. Na just because mimi nime experience downs, basi doesn't mean that eti ndo I'm down, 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 no. Mi waga si accept defeat. Yes, na kwa niko challenged kidogo, lakini sipendagi kushindwa. Yeah. So hivyo nahisi kama wewe ni mtu mzima utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa, asante sana.
Yeah.